Mume alofiwa na mkewe atamrithi mke wake, atamrithi nusu nzima ya mali ya yule mke. Twende vizuri, sio? Amekufa mke, mume lazima arithi. Katika watu ambao haiwezekani kuwatoa kwenye meza ya mirathi, lazima warithi ni wanandoa, yaani ni mke na mume. Hawa lazima warithi. Lazima mke amrithi mmewe na lazima mume amrithi mkewe. Sasa huyu mke anapata mume kwa kuwa kafa mke, huyu mume anarithi nusu ya mali ya mkewe, sawa? Atarithi nusu ya mali ya mkewe ikiwa huyu mke hana mtoto. Huyu mke hana mtoto aliyezaa na huyu mume au aliyezaa kwengine. Kama marehemu huyu mke ana mtoto, mume harithi nusu, mume atarithi robo ya mali ya mkewe. Kutoka nusu kuja robo, mali imepungua, ibaki vile vile. Hii inaitwa hujbu nukswani, yani ni kuzuiliwa kwa kupunguziwa kiwango ulichopasa au kustahili kurithi. Tunaelewana hivyo? Sasa huyu kaziwiwa. Tuje kwa mke amefiwa na mumewe. Mke aliyefiwa na mume anayo haki ya kumrithi mumewe robo ya mali. Robo ya mali ya mke ya mume apewe mke. Na tukisema anarithi mke, msisahau kwamba Muislamu anaruhusiwa kuoa mpaka wake wanne, au sio? Kwa hiyo ikitolewa robo ya mali ya marehemu mume, hii robo ndiyo mirathi ya wanawake wote waliopo. Akiwa mmoja ni hiyo robo, wakiwa wawili watagawana hiyo robo, wakiwa watatu watagawana hiyo robo, wakiwa wanne pia wanagawana hiyo hiyo robo. Tunaelewana vizuri? Atapata robo mke kwa sharti huyu mume awe hana mtoto. Mume awe hana mtoto aliyezaa na huyu mke au kazaa na mke mwingine, mtoto asiwepo, anaitwa faru warith, faru warith asiwepo. Ikiwa huyu mume ana mtoto, huyu alokufa, mke harithi robo tena ya mali ya mumewe, badala yake atarithi kitu kinaitwa thumnu. Na nielewa hivyo, moja ya nane ya mali iliyoachwa na marehemu inaitwa thumnu. Ni kugawa mali ya marehemu yote mafungu manane yaliyo sawa. Na nielewa, mali yote ya marehemu igawanywe mafungu manane yanayolingana. Hapo kila fungu linaitwa thumnu. Hiyo thumni moja ndiyo anairithi mke. Akiwa mmoja anapewa, wakiwa wawili wanagawana hiyo hiyo thumnu, wakiwa watatu watagawa hiyo hiyo thumnu, wakiwa wanne watagawa hiyo hiyo thumnu.